Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa anaendelea kusimamia timu ya wataalamu na makandarasi kurejesha mawasiliano ya barabara ya Lindi Dar es Salaam, ambapo tayari eneo la Somanga limeanza kupitika. Bashungwa amezungumza hayo mkoani Lindi wakati akisimamia zoezi la urejeshaji wa miundombinu ya barabara hiyo ambayo iliharibiwa na mvua za El Nino juzi Jumamosi ya tarehe 4 Mei 2024 zilizoambatana na kimbunga Hidaya.
Operesheni ya kurudisha mawasiliano ya barabara eneo la Somanga na Ngulukulu ndicho kipande ambacho kimeharibiwa kwa kiasi kikubwa na mvua za El Nino ambazo zimeambatana na kimbunga cha Hidaya. Kuanzia Jumapili mpaka hivi sasa, maelekezo ya serikali kwa Wizara ya Ujenzi ilikuwa ni kufika mkoa wa Lindi kuungana na uongozi wa mkoa ili kusimamia operesheni hii ya kurejesha mawasiliano kwa hiki kipande cha Somanga na Ngulukulu, kwamba kufika Alhamisi barabara hii tutakuwa tumerudisha mawasiliano.
Aidha, Bashungwa ameelezea changamoto zinazowakabili wataalamu ambapo wanaendelea kurejesha mawasiliano katika barabara hiyo na upatikanaji wa mawe ambayo yanafuatwa Kigamboni na Boko Magereza mkoani Dar es Salaam, huku zoezi hilo likifanyika usiku na mchana.
Ni kipande cha Somanga ambacho kilikuwa na chenyewe kimekatika kwa mita karibia 200, lakini hivi sasa tumekamilisha kurudisha mawasiliano eneo hili la Somanga. Nguvu zote sasa tunazielekeza eneo la TPDC pale Songas, alafu baada ya hapo kuna Mikeleng'ende, lakini nguvu ambayo tunaielekeza kule, ninaamini kabisa siku ya Alhamisi ambayo tuliahidi wa Tanzania kwamba tutarudisha mawasiliano, bado tuko ndani ya muda huo. Ni saa ngapi kesho Alhamisi? Hilo swala tutatoa maelezo baadaye kulingana na kasi ya ujenzi na nguvu ambayo tunaipeleka sasa kwenye maeneo mengine matatu ambayo yamebaki. Lakini eneo hili la Somanga lilikuwa ni kubwa sana, lenye ukorofi mkubwa, lakini pia changamoto ya matirio. Kwa mfano mawe, maeneo haya huwezi ukaweka kifusi wala mawe madogo, ni mawe makubwa kama ambavyo umejionea waandishi wa habari. Mawe haya kwa upande wa huku tunayafata Kigamboni na Magereza. Kwa mnaweza mkaona ni umbali gani lori linafata mawe kurudi, lakini kwa vile tumefanya zoezi hili usiku na mchana, pamoja na changamoto hizo, tumeweza kurudisha mawasiliano na nguvu hiyo sasa tunaihamisha kwenye maeneo mengine.